Gani ambaye amenitongoza nami nikatongozeka, akanionga 2,000 yake, akanionga 500 yake, akanionga 10,000 yake. Hayupo, hayupo. Kama hiyo haitoshi, nina uhuru wa kusimama popote nikasema mimi naitwa Sifa, njia zangu ni safi katika Bwana, njia zangu ni safi katika Bwana, mwili wangu ni msafi katika Bwana, sijawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi. I'm super single. Nikisema tu I'm single, naona haitoshi kwa sababu masingo ni wengi.
Kuna wamama masingo sasa hivi.
Kuna masingo mother, kuna masingo father, ni wengi. Sasa mimi nikisema tu single, inaweza ikaenda kama kwa single sister ambaye anachezewa, yani
Yeye anasema mimi sitakuja kuolewa hata nile kwa
yani single sister yule ambaye anasema "Ah, mimi sitaki," lakini kumbe ni maji mara moja, kumbe ni jamvi la wageni, kumbe ni mama cha wote, kumbe ni mama huruma, kumbe ni daladala. Yaani unajua dada, kuna wasista ni daladala, daladala daladala ichagui abiria, abiria anaenda Igawilo, unapanda, unaenda Uyole, unapanda, unaenda Isyesye, wanakushushia Ilomba, unaenda stendi kuu, unapanda. Kwa sisemi masista ambao ni kwa namna hiyo, alafu anajiita wameokoka. Ah, nikisema I'm single, nikisema I'm super single, nasemea maisha ya ubinti ukiwa na Mungu juu, yaani Mungu umemshika, Mungu umemshika. Kama ni kutafutwa unatafutwa, kama ni kutongozwa unatongozwa, lakini wewe jicho linamwangalia Mungu, haumwoni mpenzi aliye sawa na Mungu, haumwoni mpenzi au switi au bebi aliye sawa na Mungu. Basi ndio maana kwenye wimbo wangu nimeimba, nimesema kutokea hapo sasa nimejua ubinti na Mungu inawezekana, ni kwa kufanya kazi, ibada kwa nguvu, maombi kwa nguvu. Lengo la kufanya ibada ili ibada zitulize mwili, yale mahisia, zile shoti zile, kule kushindwa kulala kule, shoti zile shoti zile ambazo unakuta ukikaa na mkaka kwenye bajaji, wewe mwili umelipuka, ukikaa hivi na kijana mpaka ufike bajaji, bajaji kugongesha hivi, basi unakuta wewe yani mlipuko, shoti za kutosha. Ukisimama kwenye daladala, daladala zile mmesimama hivi mmebanana, alafu kondakta anasema sogea, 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 nafasi tosha, sogea. Njoo dada. Mnapokuwa mmeshikana hivi kwenye daladala, alafu inaenda inafanya hivi. Wailomba, Wailomba, Wailomba. Wewe unatoka Kabwe unafika Ilomba, mambo yameharibika, shoti za kutosha. Naposema kijana amekuvuruga huyo, unakuta ni uoni kama safari inaisha.
Changanya
Nachosema kumcha Mungu au kufanya ibada sana, lengo la kufanya ibada ili Mungu afishe vile vitamaa vile, vile vihisia vile, vile vishoti vile, na lengo la kufanya kazi kwa nguvu ni ili kiatu kikiisha uwe na uwezo wa kujinunulia, sio cha kumtongoza mwanaume ili akununulie. Gauni likiisha uwe na uhakika wa kununua gauni lako, sio kwa hela yako, gauni la kununua kwa hela yako, kiatu uvae cha kwako, simu utumie ambayo haujaongwa. Nasema hivi, na hiyo ndiyo maana ya kusema kwamba kwa kupiga kazi, kufanya ibada, tumejua binti na Mungu inawezekana. Basi mimi nimeongea sana, tuimbe kwanza, tuimbe kwanza, tuimbe kwanza, tutaruka na Bwana. Baada ya yote tutaruka na Bwana. Tuwekea ule wa mzee ule, tutaruka na Bwana. Baada ya
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, kana Bwana.
Tutacheza na Bwana. Haleluya.
Tutacheza na Bwana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutacheza na Bwana.
Tutacheka na Bwana.
Tutacheka na Bwana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi, tutacheza na Bwana. Sawa Baba Mesha.
Tunaposema tutacheza na Bwana, haina maana ni kule mbinguni tu. Bwana wakati mwingine amejificha kwenye tukio lililo na majibu ya maswali yote. Hivyo wakati mwingine tukisema tutaimba manake tutakuja kuimba wakati wowote wa tukio lolote linaloweza kutuliza mioyo wetu.
Cheza na Bwana,
Tukisema tutacheza na Bwana, manake kuna siku yaweza tokea ikatokea tukio linaloweza kutuacha tukacheza cheza, hata kama sio hayo yote, basi ni vyema wanadamu tuamini ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine ambayo kila mmoja atapata sawa sawa
na aliyoyafanya. Tuimba na Bwana,
sababu ya matendo yetu.
Tutaimba na Bwana, oh. Tutaimba na Bwana.
Tutaimba na Bwana.
Kwenye kiti cha enzi tutaimba na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutaruka na Bwana.
Tutakaa na Bwana.
Tutakaa na Bwana. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutakaa na Bwana.
Tutakaa
Woo! Oh, tutakaa na Bwana tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutakaa na Bwana. Woo!
Tutacheza na Bwana.
Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutakaa na Bwana. Aya, aya, aya. Hey, hey, ui, ui. Aya. Tukizunguka zunguka kwenye kiti cha enzi tutacheza na Bwana. Ah, la, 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 la. Ah, la, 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 la. Ah, la, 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 la. Woo! Milele, milele. Oh.
Tukazunguka. Oh, oh. Tukizunguka kwenye kiti cha enzi.
Hakuna kufanana. Hakuna kufanana.
Katika Luka sura ile ya 6 na mstari 31 imeandikwa kusema ya kuwa na kama mnavyotaka watu wawatende, na ninyi watendeni hivyo
Oh.
muwatendeavyo. Na mstari 38, kile kipengele cha mwisho cha mstari huo imeandikwa kusema, kwa kuwa kipimo kile kile kipimacho ndicho mtakachopimiwa. Yani sawa na mtendeavyo watu, mjue hivyo siku moja na ninyi mtatendewa. Kusoma maandiko haya sina maana alichofanya waziri wa sheria kule Kongo, ndiyo maana ya maandiko haya, kwani mimi siamini kwamba vyombo vyetu vya uchunguzi na vyombo vyetu vya utoaji haki kweli vinaweza vikabaini uhalisia wa mauaji uwe kwa kadri ishara zitakavyoonekana, ndivyo wanasema mwache uonavyo, vyovyote uelewavyo, vyovyote utazamavyo, kwa kiburi chochote, kwa jeuri yoyote,
Muwe na ushirikiano sasa.
sahau vyovyote, jihifadhi lolote, mwenye kujitakasa na uzidi kujitakasa, mwenye kufanya uchawi